Mkoa wa Morogoro katika kutekeleza majukumu yake kwa kipindi cha Oktoba hadi Disemba, pamoja na mambo mengine, imebaini kuwepo kwa mianya wa upotevu wa mapato katika stendi kuu ya Msamvu. Zoezi la ufuatiliaji wa ukusanyaji wa mapato katika stendi ya Msamvu lilifanyika kwa siku tatu mfululizo kwa masaa 24 kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 15. Kwa kipindi hicho mapato yalikusanywa yalikuwa ni shilingi milioni 18,083,115. Kwa mchanganuo ufuatao, kwa tarehe 12 mwezi wa 12 zilipatikana shilingi milioni 5,640,215. Tarehe 13 zilipatikana shilingi milioni 6,492,000 na shilingi 600, na siku ya mwisho tarehe 14 zilikusanywa shilingi milioni 5,950,000 na shilingi 300. Kwa tathmini iliyofanyika katika ukusanyaji wa mapato kwa mwezi Disemba inaonyesha mapato yaliyokusanywa katika kipindi hicho cha siku tatu, yaani tarehe 12 hadi 15, kwa sababu hapa tutumia siku masaa 24, kwa sababu walikuwa na tunafuata ufuatiliaji toka asubuhi saa 11 hadi saa 11 kesho yake. Kwa hiyo tathmini iliyofanyika inaonekana katika hizo siku za ufuatiliaji mapato yalikuwa katika mwezi, yani katika kipindi hicho cha siku tatu. Ufuatiliaji huo ulifanyika ulibaini kuwepo kwa mianya ya upotevu wa mapato kwa huduma zinazotolewa katika stendi kuu ya Msamvu, ambapo mianya hiyo isipozibwa mapato yatazidi kupotea na kuishia mikononi mwa wajanja wachache. Mianya ya upotevu wa mapato iliyobainika ni pamoja na wakusanyaji mapato kutotoa risiti kwa baadhi ya abiria, kutoa risiti zilizotumika. Hapa nifafanue kidogo kwamba kuna tunapoingia pale stendi tunatupaga zile risiti zetu bila kuchana kufanya nini. Kwa zile zile zinakuja zinakusanywa zinatolewa tena. Vivyo watoa risiti zile kutotoa risiti kwa abiria kwa madai ya ukosekanaji wa change. Kwa hiyo utakuta mara nyingi kuna mlolongo pale, sina change, mtu anaacha risiti anaendelea na safari yake. Wakusanyaji ushuru kupewa lola chache za risiti zinazoendana na makisio ya makusanyo ya siku. Katika zile mashine za EFD za POS machine kunakuwa na risiti zile lola za che. Sasa zile zina idadi yake ya risiti zinazotoa. Sasa unakuta wanakuwa na lola chache kuliko makadirio ya siku hiyo. Kwa hiyo kuna kipindi inaonekana wanaishiwa risiti. Kwa hiyo mtu unapokuja ndio pale zinapotumika zile risiti ambazo zilikusanywa badala ya kuchanwa zikuchanwa zikakusanywa zikawekwa, ndio zinapoanza kutumika katika muda kama huo. Baada ya kubaini changamoto hizo, TAKUKURU imeamua kufanya zoezi la ufuatiliaji katika vyanzo vyote vya mapato ndani ya manispaa ikiwemo stendi kuu kuwa endelevu. TAKUKURU kwa kushirikiana na manispaa ya Morogoro inafanyia kazi yale yote yaliyobainika katika zoezi husika ili kuweza kuwabaini waliohusika wote waliomo katika mnyororo mzima ufujaji wa mapato katika stendi ya Msamvu ili iweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Ninatoa rai kwa halmashauri zote ndani ya mkoa wa Morogoro kuhakikisha wanasimamia ipasavyo ukusanyaji wa mapato kama inavyopaswa. Vile vile niwakumbushe wananchi wote wanaotumia stendi ya Msamvu waweze kudai stakabadhi kulingana na huduma inavyotolewa. Shukuru sana. Labda niseme kitu kimoja, tumefanya ufuatiliaji kwa siku tatu, yaani katika mwezi wa Disemba tu ni kwa siku tatu. Huu ni ufuatiliaji, sio uchunguzi. Kidogo hapo tutofauti shana. Uchunguzi, nimepata malalamiko, sawa, naingia sasa kufanya uchunguzi kwa malalamiko niliyopokea au niliyoyapata kwa mimi kutumia taarifa zangu za kiintelijensia. Lakini hii tunajua kuna malalamiko ambao wananchi wanalalamika kila siku, lakini na sisi TAKUKURU wenyewe tunatumia stendi ya Msamvu. Kwa tunaona vitendo vinavyoendelea. Kwa hiyo tukataka kufuata ufuatiliaji ili tujue, je, tatizo ni la kimfumo, tatizo ni la watendaji au tatizo ni la mtu binafsi? Ndiyo maana tulifanya ufuatiliaji kwamba tushiriki pamoja nao kwa siku tatu mfululizo kwa masaa 24, tukibadilishana nao mmoja, yaani akitoka huyu tunaingia nao ili tuone mlolongo mzima. Ndio tukaibuka na hayo tuliweza kuyabaini. Kwa hiyo nadhani ndugu yangu, niko hapa huko hapa, sijui siku hiyo utachukua, Umenielewa? Ndio maana sema wewe huwezi kusema tu kwa sababu huyu hatachukua, kwa sababu anajua watu wapo, na ndio tulichofanya iwe wazi, wajue si tupo tutafanya, ili tuone kwanza mapato yatapanda au nini kitatokea, yani tukiwepo tukisimamia hivi. Lakini cha pili, hapa kuna mageti tofauti tofauti, kuna huduma tofauti. Unajua Msamvu sio ile kuingia tu kulipa, kuna huduma za choo ambazo watu ambazo nazo wanalipia. Yetu hii huduma hii peke yake mapato yake yanapatikana kiasi gani na inafanyiwa inapopaswa. Kwa hiyo ndicho maana tukasema tulifanya ufuatiliaji, tubaini vyanzo vyote vya mapato mle ndani, wanakusanya vipi, wanasimamia vipi nini yale mapato. Kwa mfano ndugu yangu pale, kuna taasisi ambazo ziko mle ndani wamekodi, wanafanya biashara zao. Ni ngumu kusema wale wakiingia na kutoka wao wanalipishwa nini? Wanalipishwa ushuru kwa sababu yeye ndio ofisi yake iko mle. Lakini je, wamewekewa utaratibu gani? Kwa sababu pale tunatumia ile lugha yetu staff, mastafu wako wengi kupitiliza. Sasa hivi wauza maji ni mastafu, ukikutana na wakatisha tiketi ni mastafu. Yaani kila mtu ambaye hata sio mwajiri wa kampuni za usafirishaji naye ni staff. Kuna business zingine nje ya hii ukusanyaji zinazoendelea ndani, lakini watu wanaonekana ni mastafu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ufuatiliaji, ndio maana tumesema ni endelevu. Mnagundua tunaziba vipi umwanya, kwa sababu ndio maana tukasema wenye umiliki wa stendi ni manispaa. Kwa hiyo ni lazima tushirikiane nao katika kufunga mianya yote, kwa sababu nia na lengo letu ni kuongeza mapato ili kuboresha huduma zote zinazotolewa ili stendi yetu iwe na huduma bora.
Niseme tu kukusanya milioni 18 kwa kipindi cha miezi hiyo na nafikiri ni sahihi. Hata manispaa imewahi kukusanya zaidi ya milioni 6 huko nyuma kwa miezi kama hiyo. Tumekuwa tukikusanya milioni 6, milioni 5. Ilikuja kushuka tu baada ya kujenga ile stendi nyingine ya Mafiga, ndio ikawa inacheza kwenye milioni 5 na milioni 4. Kusema kuna upotevu, nakiri kweli ukusanyaji wetu haujawa vizuri sana, na ndiyo maana sisi kama baraza tumeshawaagiza wataalamu wetu kwamba tuanzishe mfumo wa ukusanyaji kama ulivyo kwenye maeneo mengine kama Mlimani City, ambayo wataalamu wetu tumeshawatoa maelekezo hayo, nafikiri wanayafanyia kazi. Baada ya hapo nadhani tutakuwa na kitu cha kusema, lakini kwa sasa huwezi ukasema unakusanya 100% ya uhakika, kwa sababu watu wale ni binadamu wanaokusanya. Na baada ya kufuatilia sisi wenyewe tumegundua kwamba kuna upotevu wa mapato, ndio maana tumesema angalau tuanzishe hiyo naye ukusanyaji wa kutumia, badala ya kutumia watu tutumie mashine. Tutakuwa na kikao wiki lijalo cha finance, nadhani wataalamu wetu watakuja na majibu. Kwa hiyo tutakavyokubaliana ni mapema sana tutaanza kutumia mfumo. Siku zote unapobaini tatizo ndio unapoanzisha mchakato wa kusema ili tatizo niliondoe kwa namna hii. Kwa hiyo nimesema sisi tumeshagundua hilo na tumeshatoa maelekezo kwa wataalamu wetu, na mkumbuke kamati yangu ya fedha inakaa kila mwezi, na ndiyo maana nimewaambia wiki lijalo kwa mwezi huu tutakutana, tutapewa taarifa. Kwa hiyo jambo hili halitakwenda muda mrefu, lakini vile vifaa mkumbuke vinavyofungwa vinahitaji fedha, tena sio fedha ndogo, ni fedha nyingi. Kwa hiyo ukiona tumeshasema ni lazima tufanye, maanake tumejipanga vizuri kwamba hiyo hela itapatikana kwa ajili ya ununuzi wa hizo mashine. Yaani hasa milangoni, na ndio maana tumesema hizo nani zitafungwa milangoni kule. Badala ya kuwa na wafanyakazi wale mlangoni, akitoka na basi atakuwa anatumia hiyo nani, analipa fedha, anaondoka. Zile fedha hazikusanywa na mtu kama ilivyokuwa nimewaambia Mlimani City. Hata huko madukani TRA, hata sisi wenyewe tunasisitiza sana watu wachukue risiti, lakini unakuta kuna baadhi ya watu hawachukui risiti. Akishalipa unakuta anakimbia anaendelea na shughuli zake. Ni kitu ambacho ni kigumu, lakini tuendelee kutoa elimu kwa watu ambao wanalipia fedha kwenye shughuli mbalimbali waweze kupewa risiti ili isitusaidie sisi kwenye mahesabu yetu.